Miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana kupata trending tab kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na show ya Cook with Wema Sepetu ambayo amekuwa anaipublish kupitia kwenye account ya YouTube channel yake ambayo inapatikana kama Wema Sepetu pamoja na kwenye application yake ya Wema Sepetu. So far ilikuwa kama siku tatu hivi alipost kwenye Instagram account yake na kuweka kivideo fulani hivi ambacho kinaonyesha kuna baadhi ya watu ambao kama wamekumbatiana, yani watu fulani hivi ambao wako kwenye masuala ya mapenzi and stuff. Then katika ambatanisho ambalo alilichapisha Wema Sepetu kwenye Instagram akasema mood ni kusubiri Cook with Wema Sepetu, so stay home with your loved ones, kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. So far connections zilikuwa ni nyingi sana ikilinganishwa kwa sasa hivi tag ambayo ipo inazungumza kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na the stories ya kumhusisha Wema Sepetu kurejeana na star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. So far so good, mashabiki wakaja wengi sana kwenye Instagram account wakiwa na shauku ya kusubiri kujua nani ambaye atakuwa anakwenda kupika wiki hii pamoja na Wema Sepetu, kwa mujibu wa sehemu ya tag ambayo alikuwa ameichapisha yeye kupitia katika ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Sasa siku mbili baadaye, baada ya post hiyo, Wema Sepetu akaja akapost kwenye Instagram kwa kuchapisha na kumtambulisha mtu ambaye atakuwa naye kwenye sehemu ya movement. Akasema wiki hii nitakuwa na tembo jikoni kwangu, kijana mpole huyu, mstaarabu, ana heshima na nidhamu. Nimempata kuyafahamu mengi sana niliokuwa nayajua na mengine sikuwahi hata kuyajua. It was a nice sema akawa kama anaupa taarifa hivi umma kufanya kudownload na kusubscribe app ya Upendo zaidi, na usiongoje kuweza kuhadithiwa sehemu ya kila ambacho atakwenda kukifanya Wema pamoja na Konde Boy wa kuitwa Harmonize. So far kwa haraka haraka, unaweza kuwa unajiuliza ni nini ambacho atakwenda kupika siku hiyo akiwa na Makonde, kati ya Wema Sepetu pamoja na Makonde, Harmonize, Harmonenga all the way kutokea area code ya Bongo, Dar es Salaam, kwa wale ambao wanaendelea kuitizama right now kupitia kwenye YouTube channel. Sasa kitendo cha Wema Sepetu kumtambulisha Harmonize kama ndo watu ambaye atakwenda kwenye Cook with Wema Sepetu this week kiliweza kuibua baadhi ya watu, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasubiri kuona ile video, ikawa is like kama wanajua kwamba huenda Wema Sepetu akaenda kumtambulisha Diamond Platnumz kwenye Cook with Wema Sepetu ama Idris Sultan ambao walikuwa wanatajwa kuwa naye kwenye mahusiano back on that day. Na hata ukipita pia kwenye comment nyingi ambazo zimeweza kuchapishwa katika ukurasa wa Instagram zinaonyesha kuwa mashabiki wengi zaidi wakiwa na shauku ya kusubiri kujua ni nani huyo ambaye angekuwa, lakini ndo hivyo, Harmonize akawa ameshapata hiyo mentions kwa ajili ya kuweza kwenda kupika na Wema Sepetu on that summit. Sasa story ni nyingi sana kwa sababu mashabiki walitarajia tukio kubwa zaidi pengine la Wema Sepetu kudhihirishia umma kwamba tayari amerejeana na star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Wengi wameonekana kumwattack Wema Sepetu na wengine wakionekana kama kumlazimisha furani hivi Wema Sepetu kuweza kurejeana na Diamond Platnumz kutokana na sehemu ya comment ambazo zinaonekana kuweza kuzungumzwa katika ukurasa wa Instagram wa Wema Sepetu. Anaitwa Yusuf Yusra anasema Wema ake umerudiana na Mondi, imekuwa poa sana na furahi though, kwa sababu alimuita Konde Boy kama shemeji katika sehemu ya tag ambayo inaonekana na Diamond pamoja na Harmonize since way back waliwahi kuwa shemeji, mtu na kama kaka yake, yani unajua tena sasa wanaweza kawa anamuita shemeji kwa sababu alishawahi kuwa kwenye dating na star wa muziki wa Bongo Flava kuitwa Diamond Platnumz. Sharif Faraji anasema watu hawataki kuzungumza na kukutafakari kwa ubaya sana, kwa sababu taarifa nyingi ambazo zilikuwa zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa zinamuonyesha Wema is like kama anakwenda kumtambulisha Mondi, na wengi walidhani kwamba huenda angeenda kumtambulisha Diamond Platnumz kwa sababu ya movement nyingi ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini is like kama anaonekana kuweza kuwanyoosha hivi watu, licha ya kuwa kuna watu wengi sana ambao wanaonekana kuweza kumwattack, kwa maana kumzungumza kwa ubaya katika sehemu ya mambo mbalimbali, katika sehemu ya kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. So watu wanasema congratulations Madam Wema, I love you jamani, na ajibu tu hata nijisikie furaha, it is Wema Sepenga kwa sababu ya kile ambacho umeweza kukifanya kwenye sehemu ya movement. Watu wanasema wewe nawe is like mbona umeshinda kututambulishia Mondi wetu bana, siku zote kapo yenu na Mondi wewe ina match sana, nasubiri kuona kwa hamu siku ambayo utatambulisha kama ambavyo ulishawahi kutuahidi kwenye posti zako za siku ya nyuma. Haya, anaitwa Anus Jabrin ameandika hivyo kupitia kwenye kurasa ya Instagram ya Wema Sepetu. Anaitwa Jene Marima anasema nimemaliza bando langu namsubiria Idris au mzee wa Jeje, unaniletea kijitu hiko bana.
Mmechanganya sana na panya. Yes, amecomment kupitia kwenye Instagram account ya Wema Sepetu. Huyu ni miongoni mwa fans ambao wanaonekana pia kusikitishwa na kutokufurahia pia baada ya Wema Sepetu kuonekana kumposti Harmonize instead of watu walikuwa wanasubiri kuona anamposti Diamond Platnumz kama sehemu ya mtu ambaye atakwenda kupika pamoja na Wema Sepetu. So far so good. Napenda huyo tembo jamani. Of course comment nyingi sana wanasema wapi. Hakika nampenda Konde Gang au Konde Boy atoa support kwa kweli, maana hapo ingekuwa kwa Diamond Platnumz da Wema da ingekuwa mambo ni boom bam boom boom, mambo ingekuwa ni burudani, mambo ingekuwa ni mazuri sana. Sema huyu anaitwa Pendo 3450 anasema nasubiri kote ndo umenifanyia haya madam, ila nakupenda sana, kila la kheri. So it's like kama alikuwa anafikiri kwamba madam angeenda kumtambulisha hivi Simba ya Diamond Platnumz baada ya taarifa nyingi ambazo zikuwepo. We'll definitely watch this kwa sababu hii ni kitu kizuri sana. So far comment nyingi sana ambazo zinaonekana kuweza kumwataka Wema. Bora nilale njaa lakini nilipe Wema Sepetu up ili nisikose mapishi na Konde Boy. Of course huyu ameandika pia anaitwa Lef 291, ila Wema umetaka, anasema umetukata hadi raha jamani. Do anaitwa Elizabeth Why bro kupitia kwenye Instagram account ya Wema Sepetu kwa ambao unaendelea kuifuatilia kwa sasa. So mliokuwa mnasubiri Simba ama Mondi, poleni sana kwa sababu matarajio yameenda nje na mafikirio. So far anaitwa Jamaral 4, tulikuwa tunasubiri kwa hamu lakini umetu surprise, haikuwahi kuingia nadhani kwa akili za watu. So far tunamtaka Mondi bana. So it's like kama mashabiki wanaonekana kumlazimisha hivi Wema Sepetu kwa ajili ya kuweza kutengeneza tag ya kuweza kwenda kurudiana na star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Nasib Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Sasa watu Wema, tunataka upike na kaka yetu Diamond Platnumz bwana, mbona tufanyia hivyo sisi? Anaitwa Fate 4343 kupitia kwenye ukurasa wa Instagram. Wewe anasema asije kupika panya Makonde huyu. Haya, mfungua kole anasema ukimaliza kupika na tembo tunamtaka na Simba. Najua ni next week itakuwa ni vitu vingine vizuri kabisa. So bonge moja la surprise tulingojea Cook with Diamond Platnumz leo, like hapa twende sawa, alafu sote tuende tukaangalie tembo kasema nini huko up, lakini tuna imani kwamba next week utamdondosha Chibu Dangote kwa maana ya Diamond Platnumz katika sehemu ya kile ambacho wewe unakifanya. Dadangu kipenzi kitamu kabisa sana, ila muda huu tunaombana na ili janga na tunakwazana sana insafe kutotembeleana. Kwa nini usighairisha hadi hapo hali itakapokaa sawa? This is not safe my opinion. Inabidi uangalie utaratibu wa kuweza kukaa nyumbani zaidi. I guess it will be a nice cook with Diamond Platnumz. Anaitwa Bad Holder ambaye amepost hivyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wema na Tembo balaa na nusu, we love him all the way from Kenya. Haya bana, hamna jipya bana, mimi nilikuwa nataka na Diamond Platnumz. So comment nyingi sana ambazo zinaonyesha fans wengi walikuwa wanahitaji kuweza kumuona Diamond Platnumz anadondoka kitaa hicho ili michakato mingine iweze kukaa katika eneo lake zaidi na zaidi. Anasema tulikuambia Simba, wewe umeleta tembo mwe. Anaitwa PhD Furnitures ambaye amecomment kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa star na actor mwenye heshima yake pia kutoka nyumbani Tanzania wa kuitwa Wema Abraham Sepetu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo nakukumbusha tu, aliwahi kuimba Usitoe Mimba ukalia kama Wema tena. Alikuwa kwenye bajaji wakati anamuimbia huo wimbo. Maisha ya mitandao yana fumbo kubwa sana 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 sana, kwa sababu hata matarajio makubwa pia ya fans yalikuwa ni kumsubiri star wa muziki wa Bongo Flava Nasib Abdul Juma Diamond Platnumz, lakini Harmonize ndiye ambaye amedondoshwa kitaa hiki na kodi zinasoma Harmonize katika eneo hilo zaidi na zaidi. Leo inabidi fans na mashabiki wa Wema Sepetu muwe wapole tu, kwa sababu matarajio yamevuka mafikirio, na ndio maana Wema ameamua kumdondosha Konde Boy Harmonize in terms of kuweza kutengeneza tagi yake kubwa sana katika matarajio yake, na ndicho ambacho unaweza ukakizungumza katika usahihi wa eneo moja ama jingine zaidi na zaidi. So inabidi muwe wavumilivu na kusubiri pia, next time anaweza akamdondosha hata Mondi Diamond Platnumz katika sehemu ya kile ambacho kinaonekana kusubiriwa kwa wingi sana na fans wengi kutokea kwa Wema Abraham Sepetu, na ikilinganishwa kwa story nyingi sana sasa hivi zinaonekana kumzungumza yeye kurejeana na star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Nasib Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. You can drop a comment hapo chini maeneo ya Mwizi Mpapuki, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.